ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1447، katika tafsir darsa ya tafsir Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelee na tafsir ya juzu amma. Tulikuwa tumeanza tafsiri ya suratul Buruj na tulifikia aya 11. Qala rahimahullah ta'ala: ولما ذكر عقوبة الظالمين ذكر ثواب المؤمنين. Tulitangulia kusoma kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 10, ambapo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala alieleza kisa cha ashabul ukhdud, cha wale kufara waliolazimisha waumini kukufuru na kurudi nyuma, na katika kuwalazimisha mpaka wakachimba maandaki, mashimo makubwa, wakachoma na kuni za moto ndani yake. Anayekataa kukufuru atupwa ndani ya shimo la moto. Akawazungumzia watu hao Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomaliza kuzungumzia kisa cha watu hao waovu na adhabu aliyowaandalia kwa dhulma walioifanya kwa watu wema, dhakara thawaba almu'minin, akaanza kutaja malipo mema na thawabu za waumini. Na Qur'an ukitizama makini utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu adhabu, baada yake azungumzia kuhusu pepo, ama akizungumzia kuhusu pepo baada yake azungumzia kuhusu adhabu. Na hii ni kuwa mu'min aishi baina al-khawfi waraja, baina ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yake na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, maana asikate tamaa. Kwa alipotaja ile adhabu ya madhalim akataja humu thawab almu'minina, faqal innal ladhina amanu ay biqulubihim wa amilu salihati bijawarihihim, hakika wale walioamini kwa nyoyo zao kisha wakatenda mema kwa viungo vyao, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Kwa wao watu hawa walioamini na kutenda mema watapata bustani zenye mito ipitao kati yake. Na hii mito Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza, mathalu aljannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Kwa ile mito ile yapita ya maji ambayo hayavundi. So maji yakikaa muda mrefu hufikia wakati yakabadilika harufu, yakawa yavunda.
Lakini maji ya peponi hayavundi. So mito watembea, mito ikitembea ile maji hayavundi. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika mito ya peponi, wa anharu min labanin ladhatin lisharibin, na kuna mito ya maziwa ambayo yana ladha tamu kwa wale wenye kunywa huko peponi. Hapa duniani haiwezekani kuwa na mtu wa maziwa, yatakuwa lala hapo hapo, sababu ya uchafu mwingi ambao uko katika huu ulimwengu, taharibika tu. Wa anharu min khamrin, kadhalika kuna anhar min khamr, pia ladhatun lisharibin, ni ladha tamu kabisa kwa wale wenye kunywa lile pombe linalowekwa katika mito ya peponi, tamu kabisa, hakuna kulewa bana. Si hapa ukipiga mtindi hapa, ukitembea mara wakidhi haja ndogo, mara wakidhi haja kubwa njiani, watoto wa kuchezea, ukipita usikia bwele bwele, na wewe uko bwele bwele, hivyo hivyo kama wale watoto wanafanya fujo, mara ushatukana watoto wako wenyewe waona haya kusema huyu babangu, kwa namna unavyokuwa katika hali mbaya kabisa kwa kunywa pombe. Peponi hamna bwana, na wala anayekunwa hazungumzi na kuropoko maneno ya kijinga kijinga, illa qilan salaman salama, maneno ya amani kabisa. Na pia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala akataja mito min asali musaffa, asali bwana safi kabisa, asali safi kabisa. Yani pimisha huko hapa duniani leo saa hivi tunavyozungumza, mtu akipata asali safi ashukuru. Maskini nyuki huonewa sana, shikwa nyuki 10 hivi wakauawa, wakatiwa ndani ya asali, kumbe si asali, kumetiwa sukari guru, ikajazwa na maji maji, ikatiwa na asali maghshush. Illa man rahima Allah, labda umpate mwenyewe yule mwenye asali yule ni Muislamu mwenye kumcha Mungu, basi atakuuzia asali safi kabisa. Lakini nyingi hizi mnazoziona barabarani huwa nyuki tu, eti wale nyuki maskini wakishauawa pale ndo dalili ya kuwa ile asali ni safi. Hakuna mambo ya ghushi kule peponi. Mito bwana ya asali, wachota wanwa. Sasa hao itakuwa katika mabustani yao kwa pita mito ya aina hiyo. Hebu fikiria, tasawwara, watakuwa na neema kiasi gani hao watu wa peponi. Na hivi tunavyoeleza hivi, na bado hayatoki ya maelezo kwa ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, hakuna leona mfano wa starehe ya peponi wala kusikia pia, bali wala khatara ala qalbi bashar, kupita tu fikra hiyo kwa moyo wa mwanadamu pia bado. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir, huko ndiko kufuzu kukubwa. Alladhi hasala bihi al-fawzu biridha Allah wa dari karamatihi, yule ambaye atafaulu kwa kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akamridhia kisha akaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo amefaulu bwana, tena kufaulu kukubwa mno, hakuna mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, aliyefaulu ni huyu bwana. Allah aliyemwepusha na moto akamuingiza peponi, basi huyu ndiye aliyefaulu, huyu ashafaulu kabisa. Thumma qala inna batsha rabbika lashadid, hakika Kutesa kwa Mola wako ni kukali mno. Ay inna uqubatahu li ahli aljaraim wadh-dhunub al'idham laqawiyatun jiddan shadida. Hakika mateso Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu anayowapa watu waovu wenye madhambi makubwa, adhabu yake ni kali mno, ni kubwa mno. Wa huwa lidhalimina bilmirsad, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko chonjo juu ya wale madhalimu, hawamponyoki vile itakavyokuwa. Qala Allah ta'ala wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Akupa muhula, ikiwa utatubia utubu, ikiwa hutatubia basi akikupatiliza Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu, basi adhabu yake ni adhabu yenye kuumiza tena kali sana. Innahu huwa yubdi wa yu'id, hakika yeye ndiye anayeanzisha na ndiye anayerejesha tena. Ay huwa almunfaridu biibda'i alkhalqi wa i'adatihi, yeye ni peke yake katika kuanzilisha viumbe vyake alivyovileta hapa, hakuna mtu aliyemtangulia. Yeye ndiye alianzisha kuumba kwake, kuumba viumbe alivyoviumba. Fala yusharikuhu fi dhalika musharikun, hakuna anayeshirikiana na yeye, kwa yeye ndiye mwanzishi wa hivi viumbe, kisha kwake yeye vitarejea subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-ghafuru al-wadud, wa huwa al-ghafuru ay alladhi yaghfiru adh-dhunuba jami'aha liman taba. Al-Ghafur, mwingi wa kusamehe, anayesamehe madhambi yote kwa yule mwenye kutubia. Allah yumsamehe subhanahu wa ta'ala, mahma kanat adh-dhunub, vile yale madhambi yatakavyokuwa, maadamu ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yumsamehe. Wayafu 'ani sayyiati liman istaghfarahu wa anab, na husamehe makosa kwa yule mwenye kumtaka istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Allah subhanahu wa ta'ala ni alwadud alladhi yuhibbuhu ahbabuhu mahabbatan la yushbihuha shay'un, yule anayependwa na vipenzi vyake katika waja wake, mahaba ambayo hayafanani na yoyote mwingine, mahaba khalisa, hashirikishwi na yoyote mwingine. Fakama annahu la yushabihu shay'un fi sifati aljalali waljamali walmaani walaf'al, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na chochote katika sifa za utukufu wake na uzuri wake na sifa za kimaana kama vile ilmu na nyinginezo, na sifa za vitendo kama kuhuisha na kufisha, hakuna anayefanana naye katika sifa hizo. Famahabbatuhu fi qulubi khawas khalqihi التابعة لذلك لا يشبهها شيء من أنواع المحاب. Kadhalika mahaba katika nyoyo za waja wake hasa wanaompenda Allah subhanahu wa ta'ala, yanayofuata kule kutofanana na yoyote katika waja wake katika sifa zake. Kadhalika haya mahaba hayafanani na chochote katika vile vinavyopendwa, sababu wakifananisha na chochote waingia kwenye nini? Kwenye shirki. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa wale walioamini wana mahaba juu ya Mola wao ambayo hayafanani na mahaba yote mengine. ولهذا كانت محبته أصل العبودية، Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeabudiwa hubban wa ta'dhiman. Kwa asli ya ibada ni mtu kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. وهي المحبة التي تتقدم جميع المحاب وتغلبها، Nao ni mahaba ambayo hutangulia kila kinachopendwa na hushinda kila kinachopendwa. Bimaana wale wanaompenda, kikija chochote kile ambacho kitachagua baina anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na anachokipenda mja, watatanguliza anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in lam takun ghayruha tab'an laha kanat adhaban ala ahliha. Na yale mahaba mengine yale ya kawaida yakiwa hayafuati mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hampendi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa ni adhabu, ni adhabu kwa yule anayependa hivyo. Ndio kuona kuna watu wateseka sana na jambo la mahaba, imma kwa watoto wao, kwa wake zao. Kuna watu wawapenda watoto wao kiasi cha kuwa amuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kutanguliza anachokipenda yule mtoto. Lakini hapa sasa akaadhibiwa kupitia kile kile anachokipenda kwa mapenzi ya namna hii, akaadhibiwa nacho. Na ndio kuona kuna watu wana watoto, wana mali, apenda kweli mali yake kuliko yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikawa ni adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala sema fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu wana mali na watoto waadhibiwa na mali zao na watoto wao, na sababu ni hivi: mahaba yao hayakufuata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe waweza kumuona mtu Allah amempa katika dunia cha kumpa, hana raha kabisa, watoto wakorofi wakorofi ile mbaya kuliko vile unavyofikiria. Kuna kesi mimi nimeiona, mtoto au kufara, mtoto amekwenda kumshtaki babake Marekani. Amshtaki babake kwa lipi? Kwa sababu amemnunulia gari ndogo, yani kibei, hakumnunulia Lamborghini, sijui kitu gani hicho, Lamborghini sijui nini ya gari zaidi. Sasa amekwenda kumshtaki kotini kuwa babangu akununulia. Ile kesi ilikuwa ya ajabu, maana kila mahali ilienezwa. Yule hakimu yule amuuliza, wasemaje? Babangu atakana nunulie gari kubwa, si nunulia mimi magari ya kawaida na Toyota hizi, tuko gani hizi? Anunulie mimi gari, akataja gari kubwa. Yule hakimu mwenyewe ameshangaa na ile kesi na akaamua sawa sawa, we huna haki yoyote ya kumshtaki babako akununulia ili asla, na hicho kigari kidogo pia afai kununulia, ni huruma yake tu. Na usifikirie akitoka pale naenda nyumbani na babake, si ati kuwa amekuwa aendi tena nyumbani. Subutu Afrika huko, wacha gari. Allah yaklaak. Sema leo sikupikiwa wali, napikiwa sima, utakula makofi, wataka kula utakiwacha. Kuna watu sasa hivi Afrika huko, mtu akimuona yule mtu yuko kule ana uwezo na amuonia wivu, yule anaiki. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Kuna watu waadhibiwa bwana na mali zao bwana, waadhibiwa. Wewe ushaona mtu bwana halali, sababu senti halali, yuko tu usiku halali mpaka mwisho ala vibugizi ndio apate kusinzia halali. Sababu nini? Mali. Wallahi kuna watu walikuwa na uwezo mkubwa katika dunia, lakini hana raha kabisa. Saa yoyote akipigiwa simu yuko macho. Nakwambia ukweli. Na watu huko nje sema fulani bwana ana senti yule Karuni. Watu wengine wanakuambia Karuni, yani ana senti kama Karuni. Na pia angalia upande wa pili ateseka kama Karuni. Na kuna wengine pia Allah amewapa mali, lakini ile mali hawakuitangulizia mahaba yake juu ya mahaba nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakastarehe na mali zao, ikawa ni sababu ya wao kupata utulivu katika hii dunia.
Wakatumia mali zao katika yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakatumia mali zao katika nafsi zao kujifurahisha kwa kadri ya vile sheria ilivyomruhusu. Hana maneno, alhamdulillah, Allah amemruzuku katika dunia na amempa imani. Huyu basi mambo yake barabara kabisa. Hata akiwa na watoto 20, wale watoto awafurahia, akaa na wao vizuri, na mali zake ni nyingi, Allah amemruzuku, yale mali hayamtesi. Kwa nini? Kwa sababu mahaba yake imefuata mahaba nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wako wangapi wa namna hiyo? Chukulia mfano katika masahaba Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Abu Bakr as-Siddiq, Umar Khattab radhiyallahu anhum ajma'in. Hawa wote walikuwa ni katika wafanyabiashara na wengineo, walikuwa na mali. Kama Abdurrahman bin Auf alikuwa na mali nyingi na hakuteseka na mali yake. Usije ukawa kama wale tuliowataja jana. Kuna watu wateseka na hii dunia, na hapa akasema wa in lam takun ghayruha tab'an laha kanat adhaban ala ahliha. Kuna watu maskini wateseka bana, aficha tu ficha, bakhili, aweka aweka, kumbe awekea wengine, ajiona ajiwekea yeye. Kuna watu wafikiria kila kieka aona ajiwekea yeye, kumbe awekea warithi. Ndio ule mfano ndio utaja jana hapo wa dhuhuri, waweka waweka waweka, zimekuwa nyingi, kisha wafa, pap, amekufa ghafla, maskini maskini. Ndio yale sasa, dereva wako ammezia mate mke wako, angoja eda ishe. Ikiisha eda tu, yule dereva wako ni Muislamu maskini kapata mke na yeye, kapata mke na mali. Muona hivi? Wallahi alazim, mimi naeleza kisa nimeelezewa na mmoja katika ikhwa Yaman kule. Kuna jamaa na wake hawa wanne, wote hawa wake wanne matajiri, matajiri sana. Kwa nini? Wote walikuwa ume zao mabakhili, wakafa. Kila akifa yule tajiri yeye enda oa. Wallahi alazim, akafa wa pili tajiri kaoa. Yana haja na ndogo ndogo sijui nini nini nini, nataka senti tu bure bure nazipata. Watatu kafa mume wake, akipiga eda akimaliza oa. Wanne oa. Yule jamaa ni tajiri kweli sasa. Anao nyumba zote villa na nini, kama kuna swimming pool huko swimming pool, buda ogelea tu, hana wasiwasi tu, ogelea tu. Si mlikuwa wagumu? Ogelea tu yeye swimming pool. Fanya ubakhili tu, hebu tumia tena, tumia kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya akhira yako. Wallahi alazim utakwenda kuikuta kesho mbele ya Allah. Si walimbikiza walimbikiza walimbikiza, kisha mwingine ndo aje kununua juisi ndani ya kochi lako lile ulilonunua la ghali. Ulikuwa huyo mtu labda hakai pale ukiwa wewe uko hai, hakai pale, hasubutu kuingia, lakini ndio pale ukaa, mke wangu niletee juisi baridi, juisi friji lako wewe, unkuflia mbali huko. Allah almusta'an. Kaa tu. Kwa hivyo hii mali, watoto na nini, hizi vitu za kidunia hizi ambazo yajuzu kwa mtu kuzipenda, mahaba tabiia, mahaba ya kidunia tu ya kawaida ya kibinadamu, lakini usifikie kutanguliza mahaba yake juu anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ukifanya hivyo ni mateso. Wallahu almusta'an. Qala wa huwa ta'ala alwadud alwad li ahbabihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni alwadud, mwenye mapenzi, anayewapenda vipenzi vyake. Kama qala ta'ala yuhibbuhum wa yuhibbuna, waja wake awapenda na wao wampenda yeye. Walmawaddatu hiya almahabbatu as-safiya, na neno mawadda katika Kiarabu maana yake ni mahaba yaliyo safi kabisa. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza baina ya mume na mke asema waja'ala bainahuma mawaddatan wa rahma.
Akajalia baina yao mawadda. Mawadda ni yale mahaba safi kabisa. Wa fi hadha sirrun latif. Sheikh asema hapa kuna siri hapa katika Allah subhanahu wa ta'ala kutumia majina haya mawili, wa huwa al-ghafuru al-wadud. Kwa nini haya majina mawili ameyataja katika aya moja? Wa huwa al-ghafuru al-wadud. Kuna siri hapa, haithu qarana al-waduda bil-ghafuri, akakusanya baina al-wadud na ghafur, liyadulla dhalika ala anna ahla adh-dhunubi idha tabu ila Allah wa anabu ghafara lahum dhunubahum, ili atuelekeze na kutuonyesha kuwa watu wa madhambi wakitubia kwa Allah na kurudi kwake atawasamehe madhambi yao. Wa ahabbahum, si kuwa awasamehe tu, na atawapenda juu yake. Fala yuqalu tughfaru dhunubuhum wala yarji'u ilayhim alwudd kama qala ba'd alghalitin. Kwa haisemi kuwa anayefanya madhambi akitubia Allah atamsamehe, lakini yale mahaba yake juu yake hayarudi tena. La, si kweli, kosea. Balillahu afrahu bitawbati abdihi hina yatubu, bali Allah afurahia tauba ya mja wake pale anapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min rajulin ala rahilatihi alayha ta'amuhu wa sharabuhu wama yuslihuhu, kuliko yule ambaye alikuwa juu ya kipando chake asafiri jangwani, juu ya kile kipando kuna chakula chake, kinywaji chake na kila ambacho akihitajia katika safari yake kinachomtengenezea mambo yake na kumsaidia kiko juu ya ngamia wake. Faadallaha fi ardhin falatin muhlika, akampoteza yule mnyama wake katika jangwa lenye kuangamiza. Kalala hivi, akiamka hayuko. Ngapi huyu? Nyayo zake zipi? Nitafata vipi nyayo zake? Upepo umepiga, hajui nyayo zake zimeelekea wapi, hajui. Akitoka kwenda kumtafuta, akikosea njia atakufa. Na pale alipo yuko chini ya mti. Wacha nilale hapa chini ya mti, niongoje nini? Niongoje mauti yangu, nangoja mauti yangu tu. Faaisa minha, akakata tamaa kabisa na yule mnyama wake. Fattaja'a fi dhilli shajaratin yantadhiru almaut. Kifo hiki bana, kifo hiki chaumiza sana. Yani akaa chini ya kivuli cha mti asubiri mauti. Wakati gani mauti yatamjia? Yaanza sasa kiu, njaa, kiu, njaa. Yuko hivi haoni vizuri, mara haona maji, kumbe kuna maji. Ndio yuenda huyo. Hiki kifo bana, Allah sijali, kifo hiki kichungu. Yani wewe waona wazi mimi naongojea wakati gani malakul mauti iwaje, bali waweza kuomba aje haraka, maana wateseka mpaka nguvu zote ziishe katika mwili kabisa, wakaa pale mpaka wafa. Sasa subiri mauti. Fabainama huwa ala tilka alhal, hebu sawirisha mtu yuko katika hali ya kuwa ngoja nini? Mauti. Idha rahilatuhu ala ra'sihi, mara lala hivi, sijui ndo huyo mnyama huyo hapa, anrudi yule mnyama ana kila kitu chake juu yake. Huyu mtu atakuwa na furaha kiasi gani? Qala fa akhadha bi khutamiha, akamshika zile kamba zake zile kwenye kichwa zilizofungwa. Ile furaha anayokuwa nao ni kiasi gani? Qala fallahu a'zamu farahan bitawbati al'abd min hadha birahilatihi, Allah ana furaha zaidi kwa tauba ya mja wake kuliko huyu bwana kumpata ngamia wake. Falhamdulillah ma akramaka ya Rabb. Pamoja na kuwa Allah hatuhitaji sisi, lakini ni alwadud alghafur alwadud. Wa hadha a'zamu farahin yuqaddar. Ikiwa utakadiria katika fikra yako furaha gani ni bora zaidi, hakuna mfano wa mfano huu, mfano wa ajabu sana. Huu washinda furaha ya aina yoyote. Unajua furaha ni kama ambaye aishi tena baada ya kuanguka, amepata tena uhai. Alikuwa iwafa kisha mara uhai ukarudi. Qala falillahi alhamdu wathanau wa sawfu alwidad ma a'zama birrahu wa akthara khayrahu wa aghzara ihsanahu wa awsa'a imtinanahu.
Basi sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mahaba yake ni masafi yaliyoje kwa waja wake, na ukubwa wa wema wake juu ya waja wake, na wingi wa kheri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, na wema uliomkunjufu wa fadhila zake nyingi anazowafanyia waja wake. Alhamdulillah. Kwa sisi tunataka nini zaidi ya hivi? Kwani Allah yatuhitajia? Wallahi hatuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, sisi ndio tumhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usawa ni kuwa mja ajibidishe katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia. Allah ni Al-Ghafur Al-Wadud, ni mwingi wa msamaha tena mwenye mapenzi juu ya waja wake, na hasa yule mja anayefanya madhambi kisha akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amsamehe na atampenda mja yule. Nasallallahu ja'alna minhum. Dhul Arsh al-Majid, kuanzia aya hiyo mpaka mwisho maelezo tutakuja kuyasoma insha Allah ta'ala. Dhul Arsh al-Majid fa'alun lima yurid, mpaka mwisho wa sura. Maelezo hayo tutakuja kuyasoma insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.